Ambapo kila mtu ni mshindi. Wale ambao ni mara yenu ya kwanza kufika hapa, kituo hiki kinaitwa Kituo cha Kimataifa cha Maisha ya Ushindi, na maono haya ndiyo yametubeba na tunayoyafanya yote tunayafanya ili tupate huo ushindi. Na tukizungumza ushindi, hatumaanishi ushindi wa mezani, tunamaanisha tunapigana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukinionyesha makovu yako nitakuonesha thamani ya ushindi wako. Kuna wengine ni wajuzi wa kusema mimi mshindi mshindi, alafu anashinda, ana macho mawili, anashinda pua yake iko vizuri, masikio yako vizuri, ana miguu yote. Wewe ukiona umeshinda alafu viungo vyako vimekamilika, ujue ulikuwa unapigana na mtoto, si ndio? Lakini ukisema mimi mshindi, alafu tukashangaa una jicho moja, alafu tukaona una mguu nusu, tukaona sikio lako limekwetuliwa alikorobo, tunajua kweli ulikutana na adui, na kama ulikutana na adui ukashinda, wewe ndo mshindi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kituo cha washindi, sisi tunapigana vita na hatushindwi vita yoyote.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatushindwi vita ya kiuchumi, hatushindwi vita ya kifamilia. Ndio maana kwetu hapa hatuna talaka kwenye ndoa za kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hatuamini katika kushindwa kwenye ndoa, si ndio? Hatushindwi nyumbani, hatushindwi kwenye biashara, hatushindwi mtaani, hatushindwi popote, hatushindwi katika huduma, hatushindwi katika kila eneo. Ndio maana tunaitwa kituo cha washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kuja kwetu, umejiunga na washindi, na washindi mara zote wanakuwa hapo standby kupigana. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maono ni maono makubwa, na ukijiita mshindi maana yake shetani atakuja angalie kweli una huko unamaanisha. Ndio maana wengine wenu hapo mna vita ambayo ni ngumu, kwa sababu huwezi kuitwa mshindi bila kupigana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sehemu fulani maono haya yanatu expose. Ukisema ni mshindi, si maana yake uje ujaribiwe uone kweli ni mshindi wewe au unabeba beba ushindi wa watu wengine. Haleluya.
Amen.
Kwa mahali hapa ni mahali pa thamani na tunamshukuru Mungu ametuweka. Na leo nimepewa dhamana na Mungu na nimepewa dhamana pia na mlezi wa madhabahu hii ambaye ni mchungaji wetu Mkenda, kusimama nikuletee ujumbe wa neno la Mungu ambalo Mungu ameniongelesha na ninaamini ataongea na wewe pia. Kwa hiyo ukae mkao wa kula, usikae tu kama mgeni. Na katikati nitakuwa nawasimamisha msimame, kwa sababu kuna watu wengine ni wazuri sana kusinzia, na kwa sababu sitaki kukutoza hela ya kulala usingizi, nitakusimamisha tu. Simama, jinyoshe kulia kushoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwaka huu, mwaka 2023 ni mwaka ambao tumeuanza tukiwa na wito mkuu wa mwaka wetu ni mwaka wa mavuno, kwa maana ya kwamba mwaka wa kupeleka injili ya ufalme kwa wasio na injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumekuwa tunafanya hivyo tangu mwaka uanze, kila Jumamosi kuanzia saa 9 mpaka saa 11 tunakutana hapa, na tumeanza na mchakato wa kuwatembelea majirani zetu. Tunaenda kwa majirani zetu kuambia habari njema za ufalme, lakini kuambia pia kwamba Yesu anawapenda. Kama hujaweza kushiriki katika hilo tukio, bado hujachelewa. Tunaamini ya kwamba sisi ni wamoja na kila mtu ana thamani na ana nafasi yake. Sasa leo nikuletee ujumbe kidogo ambao natamani uendeleze hapa ambapo tulianza kama kanisa, mwaka wa mavuno, simama kwenye nafasi yako. Kichwa cha ujumbe, mwaka wa mavuno, simama kwenye nafasi yako. Mwambie jirani yako, simama kwenye nafasi yako.
Simama kwenye nafasi yako.
Haleluya. Mwaka wa mavuno, simama kwenye nafasi yako.
Simama kwenye nafasi yako.
Haleluya. Sasa muulize jirani yako, nafasi yako unaifahamu?
Nafasi yako naifahamu.
Wale ambao wanafahamu mpira, ukimchukua mshambuliaji ukampeleka kule akakae akazuie, siku hiyo ndo mtafungwa magoli mengi kweli. Tena mtafungwa kama mmesimama. Kwa sababu wewe kama nafasi yako ni mfungaji, huwezi kwenda kuwa beki, si ndio? Na kama wewe ni beki ukienda kule mbele utatukosea, siku mnatoka na zero. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema simama kwa nafasi yako, namaanisha kila mtu anayo nafasi yake. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu ametuumba tuko tofauti. Dunia nzima ina watu bilioni 8. Dunia nzima ina watu bilioni 8. Lakini katika hao watu bilioni 8 hakuna mtu anafanana na mwenzie. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Watu bilioni 8 walioko duniani hakuna mtu anafanana na mwenzie. Hata wale mapacha mkiwatazama wanafanana, ukichukua vidole gumba vyao ukafanya hivi, kila kidole gumba kinakuacha tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu ametuumba tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi.
Kuna vitu naweza nikafanya mimi, wewe huwezi kuvifanya. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi yako, unafanya ukamilifu wa ile kazi Mungu ametutuma uwe kama ambavyo amekusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama ikitokea tuna timu na washambuliaji tu alafu mabeki ndio wanakunywa kahawa wako huku nyuma, tutafungwa na kufungwa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maana tutakuwa tunaweka goli moja hivi kule mbele, kwa sababu washambuliaji ni wengi, sisi tunafungwa mawili au tunafungwa matatu. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja kwanza kajua kwamba anayo nafasi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na katika familia ya washindi tunaamini kila mmoja anayo nafasi. Kuna watu ambao ni mabingwa wa kujidharau na kujiona kwa kuwa mimi si simami madhabahuni kuhubiri, basi mimi sina thamani au sina nafasi. Kwa kuwa mimi sio mwimbaji, kwa kuwa mimi sio hivi, kwa kuwa mimi sio hivi, wanajipunguza uthamani. Matokeo yake wanakuwa ni wapasha kiti kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mpasha kiti ni nani? Anayepasha kiti manake yeye anakuja tu anakalia kiti, akiinuka huyo. Yeye akija tu ni kupasha kiti moto, kikipata moto masaa mawili matatu, anaondoka, anakiacha kiti kinapoa tena. Na akisubiri Jumapili, anakuja na akichukua tena anapasha kiti. Kwa nini? Kwa sababu hajatambua kwamba na mimi nina nafasi. Inawezekana nafasi yako wewe ni center half, wewe ndio ambaye unazuia pale. Lakini kwa sababu umeshindwa kufanya nafasi yako, ndio maana mambo yamekuwa magumu. Kama kanisa limeshindwa kuendelea, kama washindi tunaonekana hohehahe, kama tutashindwa kutimiza wito wetu wa mwaka huu wa mavuno, ni kwa sababu kuna baadhi yetu ambao hawakusimama kwenye nafasi zao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hii kazi haifanywi na mtu mmoja. Ndio maana Mungu ametuumba wengi na hatufanani, kuonesha kwamba mimi kama mimi kuna vitu nitaweza kuvifanya, lakini kuna vitu vingine sitaweza kuvifanya. Sasa vile ambavyo siviwezi mimi, wewe unaviweza, na vile ambavyo haviwezi yeye, fulani anaviweza. Kwa hiyo lazima tushikane mikono wote, tuwe kitu kimoja, ndipo tunaweza tukarealize kwa kizungu au tukaona yale matokeo ambayo tunatarajia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Fungua pamoja na mimi kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 25. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 ndiyo nitakayoenda kusoma kuanzia mstari wa 14. Nitasoma kutoka tafsiri tuliyoizoea. Siku hizi kuna tafsiri nyingi za Biblia, na nikushawishi tu ujitahidi kuwa na tafsiri mbalimbali, kwa sababu maandiko haya yaliandikwa kwa lugha za Kigiriki na Kiebrania na Kiyunani, baadaye yakatafsiriwa kwa lugha zetu hizi. Sasa wakati mwingine lugha walizotumia kutafsiri miaka 20 iliyopita, ile misamiati imeshakosa thamani. Kwa hiyo huwa kunakuwa na watu wanarejea tena utafsiri ili watafsiri kwa lugha inayoeleweka sasa hivi. Ndio maana sasa hivi kuna lugha nyingine kwa waliokuwa na Biblia za zamani ukisoma hata uelewi. Kwa sababu walitumia lugha ambayo sasa hivi hatuitumii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi, jitahidi kama msomi wa Biblia uwe na tafsiri zaidi ya moja ikusaidie kuelewa muktadha wa hicho kitu tunachokisoma. Sasa mimi nisome andiko hili toka Standard Union Version ambayo ndio tafsiri tuliyoizoea wote. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta moja, talanta tano, na mmoja talanta mbili, na mmoja talanta moja, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine tano. Vile vile na yule mwenye mbili naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku si nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano akaleta talanta nyingine tano akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwenye mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Maana yake tusidaiane. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wakati Yesu akiwa duniani, hakuna kitu alikifundisha sana sana kama kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Na ukiangalia hata injili aliyohubiri Yesu, ni bahati mbaya sana siku hizi injili tunazohubiri sio zile ambazo alihubiri Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukisoma maandiko, Yesu injili yake ya kwanza aliwaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia au umewajilia. Lakini kabla yake Yohana naye alikuwa amekuja akahubiri akasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekuja. Haleluya. Hiyo ndio injili aliyoleta Yesu. Tubuni kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni unataka kuja duniani. Haleluya.
Amina.
Sisi mara nyingi tunahubiri tubuni kwa sababu nataka twende mbinguni. Yesu anasema ufalme wa mbinguni unataka kuja duniani. Kwa lugha nyingine anasema tubuni kwa sababu mbingu inataka kushuka kuja duniani. Sisi tunasema tubuni kwa sababu mnatakiwa mtoke duniani mwende mbinguni.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kama tunapishana na gari ya mshahara hivi. Yesu anasema ufalme wa mbinguni unakuja duniani. Sisi tunasema lazima twende mbinguni. Sasa andiko tulilolisoma limetoa mfano kidogo wa huu ufalme wa mbinguni. Yesu anaposema ufalme wa mbinguni unakuja, anamaanisha hivi: duniani baada ya anguko la Adamu, Shetani akapata utawala, akapata nafasi ya kumiliki dunia na kila kilichokuwemo. Akawageuza watu kuwa miliki yake, akapanda mbegu yake, akaweka miungu mingine. Sasa Mungu akafanya mpango wa kurejea kuja kuchukua nafasi yake duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba akataka sasa yeye aje duniani amkabidhi tena mwanadamu nafasi aliyokuwa nayo ya utawala. Kwa sababu wakati Mungu anaumba bustanini akamkabidhi Adamu jukumu la kutawala dunia. Vitu vyote vilivyomo akamwambia Adamu utavitawala. Baada ya anguko Adamu akapoteza utawala. Mungu akatazama akaona utawala hauko chini ya Adamu tena, akakusudia mbingu ije duniani ili iweze kutawala dunia na kisha imkabidhi mwanadamu hiyo nafasi ya kutawala kwa niaba ya mbingu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa lugha nyingine ni sawa na vile wakoloni walikuja duniani, walikuja Afrika kutokea huko Ulaya, wakaja ili waitawale Afrika. Wanasema walikuja kuicolonize, kuifanya Afrika kuwa kama Ulaya. Wakatuma wapelelezi, wale mliosoma historia mnajua akina Carl Peters wakaja wapeleleze waone Afrika ikoje ikoje. Baadaye wakaja wakoloni wakaitawala Afrika. Walipoitawala Afrika, sisi tukajikuta mila zetu na desturi tulizokuwa nazo zinaanza kupotea kidogo kidogo, tukaanza kubeba mila na desturi za Ulaya. Ndio maana tunavaa tai hata kama mchana kweupe na joto. Kwa nini? Kwa sababu waliotutawala sisi hapa kwa mfano walikuwa ni Waingereza. Kule Uingereza mara nyingi kuna misimu ya baridi kali, kwa hiyo tai kwao ni safi kabisa, wanajisikia vizuri, wanakunywa kahawa, wanakunywa chai hata kama mchana kweupe. Na alipokuja huku wakaendeleza mila zao, na sisi tukajikuta tunaanza kuvaa tai. Wakaja wakatufundisha kuendesha magari, wao kwao wanaendesha gari mkono wa kushoto, na sisi tukaanza kuendesha mkono wa kushoto. Tukaanza kujifunza kula kama wao, kula na vijiko, tukaanza kula na mikono. Tukaanza kujifunza kuvaa kama wao, tukaanza kujifunza kufanya mambo mengine. Maana yake tukaacha mila na desturi zetu, Tukabeba mila na desturi za Ulaya. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ulaya imekuja Afrika, Ulaya imeimeza Afrika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu anapozungumza ufalme wa Mungu unakuja, alimaanisha hivi: tubuni. Tubuni maana yake geukeni, oneni kwamba njia zenu na mila mlizozoea sio sahihi, oneni kwamba mlivyozoea kuishi sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufalme mwingine unakuja, kuna mkoloni mwingine anakuja ambaye anakuja na mila nyingine na taratibu nyingine za maisha. Kwa hiyo mtubu kwa maana ya kuacha hizo njia ili mgeuke, mbebe njia zake, mbebe njia za huyu mfalme mwingine. Kwa lugha nyingine, alitaka aibadilishe dunia iwe kama mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa anataka dunia iwe kama mbinguni, mila na desturi za mbinguni zije zikae kwetu, kama vile wakoloni walivyokuja wakabadilisha mila za Afrika zikawa kama za Ulaya, ndivyo alitaka dunia ibadilike iwe na mila za mbinguni. Haleluya!
Amina.
Ndiyo maana nasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekuja. Ufalme wa Mungu ukija sasa, tutaanza kufikiri kama mbinguni, tutaanza kutembea kama watu wa mbinguni, tunaanza kuongea kama watu wa mbinguni, vile vile ambavyo Walaya wazungu wametubadilisha, vile vile ndivyo alivyokuwa anataka kwamba tukiwa duniani tuanze kufanya mambo kimbinguni mbinguni. Ndio maana hata kwenye ile sala wakati anafundisha akawaambia, mnaposali salini, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, au unayoyataka kuyafanya hapa duniani yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Mapenzi yako yatimizwe duniani, maana yake tunataka duniani kuwe kama mbinguni, tuongee kama mbinguni, tutembee kama mbinguni, tule kama mbinguni, mahusiano yetu yawe kama ya mbinguni. Maana yake tunaposema tumeokoka, tumemwamini Yesu, tunamaanisha kwamba, sauti yangu ni ya mhubiri pia. Yesu alihubiri watu 6,000 bila kuwa na kipaza sauti. Haleluya. Tunaposema kwamba tumemwamini Yesu, tunamaanisha tumekubali kazi ambayo Yesu alifanya ya ukombozi, na kwa hiyo sisi ni wana wa ufalme wa mbinguni. Maana yake tunaishi ndani ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umeshashuka kutoka mbinguni, uko duniani ndio unaotawala hapa, na sisi tumekabidhiwa dhamana ya kusimamia ufalme wa mbinguni kwa niaba ya mfalme mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwaka wa mavuno ni mwaka wa kupeleka injili sahihi, watu wamwamini Yesu, waitwe wana wa ufalme wa mbinguni. Na huu ufalme wa mbinguni ambao unasema una kanuni zake. Sasa maandiko tuliyosema yanamtaka kila mmoja aliye katika ufalme kusimama katika nafasi zake. Tunapokuwa tumeamini na kuingizwa kwenye ufalme wa mbinguni, hatuingizwi hivi hivi, tunaingizwa na majukumu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako, kwenye ufalme wa mbinguni tunaingia, tunapewa majukumu.
Ufalme wa Mungu ni majukumu.
Biblia imeandika, Yesu akatoa mfano akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mmoja tajiri, alikuwa na mali zake. Huyu tajiri tufanye ndo Mungu mwenyewe. Alafu akawaita watumwa, akawapa kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Tufanye hao watumwa ni sisi ambao tumemwamini. Kila mtu akampa sawasawa na uwezo wake. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema alimpa mmoja talanta 5, mwingine alimpa talanta 3, mwingine alimpa talanta 1. Kila mmoja sawa sawa na uwezo wake. Haleluya. Kwa lugha nyingine ni kwamba uwezo nilionao mimi sio ulionao wewe. Kwa huwezi kuwa kama mimi. Huwezi kuhubiri kama mimi, huwezi kuomba kama mimi, huwezi kukesha kama mimi, huwezi kutembea kama mimi. Kuna milima naweza nikapanda, wewe huwezi kupanda. Kuna milima unaweza kupanda, mimi siwezi. Kila mtu akapewa sawa sawa na uwezo wake. Haleluya. Muulize jirani yako, umepewa nini? Tuko katika kizazi ambacho watu wako bize kunakili wanayofanya wengine. Watu hawataki kuishi wao kama wao na kutumia yale ambayo Mungu ameweka ndani yao wao kama wao. Wako bize kuangalia nani anafanya nini ili wafanye kama yeye. Ndio maana unakuta kuna kuingiliziana kwingi.
Wahubiri wanaingiliziana, mhubiri mmoja anahubiri kwa kuruka na mwingine anaanza kuruka, anahubiri kwa kutambaa na mwingine anaanza kutambaa. Kumbe kila mtu alipewa sawa sawa na uwezo wake. Haleluya. Na Biblia inaonyesha matarajio ya kupewa tulichopewa. Mungu anatarajia kwamba tulichopewa tukizalishe. Haleluya. Mstari wa 16 mpaka 18, wale watu baada ya kupewa talanta, mwenye talanta 5 alienda kazalisha akapata 5 nyingine. Mwenye talanta 3 alizalisha akapata 3 nyingine. Na bwana wao aliporudi akawasifia kwa sababu ya kazi walioifanya. Yohana sura ya 15 mstari wa 16 na mstari wa 17, maandiko anasema, Yesu anaongea anasema, si ninyi mlioniita mimi, bali mimi naliwaita nikawaweka mwende mkazae matunda. Haleluya. Na matunda yenu yapate kukaa. Sio ninyi mlioniita mimi, bali mimi naliwaita ninyi, ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yakae. Haleluya. Kwa hiyo ni matarajio ya Mungu huyu aliyetuita kwenye ufalme wake kwamba tumzalie matunda. Haleluya. Kwamba kila mmoja wetu awe wa faida kwenye ufalme wa mbinguni. Anasiwepo mtu ambaye yupo yupo tu kama mtalii hivi. Haleluya. Mshitue jirani yako muulize, wewe ni mtalii? Je, una faida wewe? Una faida? Haleluya. Yaani unatakiwa uwe ni wa faida kwenye ufalme wa Mungu kwa kiwango ambacho hata mauti ikija ikikukaribia hivi, watu wote wasimame waseme, kama ni wakufa sio huyu, afe mwingine. Walifanya hivyo kwa Dorcas wa Biblia, Matendo ya Mitume. Mama wenyewe alifanya kazi ya kuwashonea wajane vitambaa, akafanya kazi huduma kubwa, akatumia kile kilichokuwa ndani yake ambacho Mungu aliwekeza, akakitumia vizuri. Mauti kaja kimbelembele, kaja ikampitia, wajane wakasimama na vitambaa, wakakata rufaa, wakaenda kwa Petro, wakaenda kwa mitume, wakasema wakufa sio huyu. Haleluya. Wakufa sio huyu, huyu anatufaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wengine mkifa watu watasema tunamfukia saa ngapi? Maana ni mzigo. Kuna watu wengine wakifa, ni kunakuwa na heka heka. Aziko jamani, aziko. Mimi nimeshakuona mtu amekufa asubuhi saa 6 washafukia. Kwa sababu jamaa wanasema ni mchawi, ni mganga, yani unajua huyu ukimwacha anaweza akapiga chafya. Mwai mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Inatakiwa unakuwa wa faida kwa ufalme kiasi ambacho ikipigwa kura kwamba zamu hii lazima tuchukue mtu, kura zote zinasema wewe huondoki, kwa sababu ni wa faida kwa ufalme. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewaita mimi mwenyewe, nimewachagua mimi mwenyewe kwa hiari yangu, nimewachagua ili mwende mkanizalie matunda. Haleluya. Na sio tu mzae, mzae matunda na matunda yakae. Sio mvune tu nafsi, sio muwalete watu kwa Kristo, hapana, muwalete watu kwa Kristo na wadumu kwa Kristo. Haleluya. Sio muongoze sala ya toba tu, waongozeni sala ya toba, mwende hatua ya pili, wafundisheni kukaa katika Kristo, kudumu katika Kristo, ili na wao wazae, tuendelee kuzaa, tuendelee kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni matarajio ya ufalme tuliouamini, ni matarajio ya Mungu tuliyemwamini kwamba kila mtu atasimama kwenye nafasi yake, atafanya kazi ya ufalme. Muulize jirani yako, unafanya kazi gani? Uliza na mwingine.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kiwango cha matunda tunayotarajiwa kuzaa kinatofautiana. Maandiko yanaonyesha aliyekuwa amepewa talanta 5 alileta 5 nyingine zaidi. Aliyekuwa amepewa talanta 3 alileta 3 nyingine zaidi. Maana yake ni kwamba matarajio ya Mungu kwetu kwenye matunda, kila mtu atazaa matunda kulingana na kiwango ambacho Mungu aliwekeza kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Tupo katika kizazi ambacho tunaingiliziana vitu vingi sana. Tunaingiliziana namna tunavaa, tunaingiliziana namna tunaendesha ndoa zetu, tunaingiliziana namna tunafanya biashara, tunaingiliziana namna tunatembea, tunaingiliziana namna tunasuka nywele. Kila kitu tunaingiliziana kwa kiwango ambacho tunaishi si halisi. Wengi wetu maisha tunayoishi ni maisha ya watu wengine, kwa sababu hata nywele tulizosuka ni za wengine, hata staili ya kuvaa tuliyovaa ni ya wengine. Yaani kaika staili kama ambavyo ungevaa ukapendeza, wala hujawahi kukavaa hata siku moja. Huko busy unaangalia wengine wamevaaje na wewe unavaa hivyo hivyo. Kwa ule uvaaji wa kwako ambao ni wa kwako kabisa, hatujawahi hata kuuona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maandiko yanaonyesha kila mtu alizaa matunda sawasawa na kile kilichokuwa kimewekezwa kwake na kwa uwezo ambao alikuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa matunda yetu yanatofautiana. Na hata siku ya mwisho hukumu zetu zitakuwa tofauti, hatutapimwa kwenye mzani sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya mwisho kutakuwa na hukumu za aina mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kutakuwa na hukumu za aina mbili. Fungua Biblia pamoja na mimi. Simama kwa miguu yako, ufungue Biblia. Simama kwa miguu yako, simama, simama, simama hapo ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakorinto wa kwanza, simama wote, simama, simama. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Nilihudhuria misa moja ya Wakatoliki mahali fulani. Wanapotaka kusoma neno wanasimama, sisi ndo tunakaa, ndio maana tunasinzia sinzia. Ni sehemu pia ya kunyosha nyosha viungo, au sio? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 na wa 15, Biblia inasema, kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, vitu vya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itaidhihirishwa. Itaidhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Najua tafsiri yako Biblia nayo andika haijaandika hivyo, lakini ujumbe kutoka kwa tafsiri uliyoizoea unasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe na thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuketi. Moto utajaribu kazi ya kila mtu. Haleluya. Moto utakaopima kazi zetu si sawa. Wewe ukapeleka moto wa kuchoma kifusi kikubwa, ukapeleka moto kama wa kuchoma karatasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kazi itajaribiwa kwa kipimo chake kulingana na matarajio ambayo mfalme alitarajia kutoka kwako. Haleluya. Kwa matunda tunayotarajiwa kuzaa ni matunda ambayo yanategemeana na kile ambacho Mungu aliwekeza kwetu na yanategemeana na matarajio ya Mungu kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jukumu la kila mmoja wetu kusimama na kufanya kazi yake katika huu mwaka wa mavuno, kusimama kwenye nafasi yake. Hakuna mtu ambaye hajapewa kazi. Inawezekana wewe sio mzuri wa kuongea, lakini ni mzuri wa kuomba. Inawezekana wewe sio mzuri wa kuomba, lakini ni mzuri wa kufundisha. Inawezekana wewe huwezi kufundisha, lakini ni mzuri wa kushauri, ni mzuri wa kujenga, ni mzuri wa kushawishi watu kufanya mambo ya ufalme. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, afanye kama vile Mungu alivyowekeza kwake. Hakuna hata mmoja ambaye ni mtalii, hakuna hata mmoja ambaye hana kazi ya kufanya katika ufalme. Ufalme ambao Mungu ametukabidhi ni ufalme wa kazi.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, huu ni ufalme wa kazi. Kila mtu ana kazi yake na kila mtu anatakiwa afanye kazi yake, asimame kwenye nafasi yake. Mwaka huu tumekusudia tupeleke injili kwa wasiofikiwa, na matarajio yangu na matarajio ya familia ya VLCI ni kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka watakaofanya kazi kubwa ya kulea hawa watu ambao wameingia humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Hao watu naweza usiwakute wako mbele kufanya ushuhudiaji, lakini tuwaone basi wako busy kuhakikisha kila anayeingia hapotei. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna wengine wanasema mimi bwana siwezi kushuhudia. Haya, huwezi kushuhudia, unaweza nini sasa? Haleluya. Mwingine anasema mimi jamani kushuhudia siwezi. Sawa. Haya, kwambie unaweza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huwezi kushuhudia, hata kuwafundisha waongofu wapya huwezi, hata kuwatia moyo huwezi, hata kuwafuatilia na kujua wanaendeleaje huwezi. Yaani huwezi kufagia, yaani hufai kokote. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu mmoja alisema hata maji machafu kuna wakati anazima moto. Sasa wewe unazidiwa hata na maji machafu. Jina la Bwana libarikiwe. Maji machafu yanazima moto ujue. Hawezi kupikia ugali, hawezi kuungia mboga, lakini moto kiwako ukiachukua au ukimwagia moto unazima. Jina la Bwana libarikiwe. Kuonesha kwamba na yenyewe yana muda wake yanatumika. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe, haya tukubaliane, wewe huwezi kushuhudia, sawa? Tuambie unafanya nini? Muulize jirani yako, wewe unafanya, unaweza nini? Haleluya. Amejibu anaweza kufanya nini? Haleluya. Kwa sababu ili tuweze kutembea kwenye maono ya kutweka kwenda kilindini, kuwaleta watu kwa Kristo, lazima kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Vinginevyo watakuwa wanaingilia mlango huu, wanatokea mlango mwingine. Na lengo sio watu waingie na kutoka, lengo ni kwamba watu waingie wakae, kwa sababu tumetumwa kuzaa matunda yatakayokaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio matunda ambayo yanaoza kabla watu hawajayafaidi, hapana. Tumetumwa tuzae matunda na matunda yapate kukaa, ili yale matunda baadaye yageuke mbegu na yenyewe yazae matunda mengine, na matunda mengine yazae mengine, na mengine yazae mengine. Ndiyo kazi ya ufalme tuliyopewa kuifanya kutokea kwenye mlima wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu anayo kazi ya kufanya, kila mtu ni wa thamani. Ni jukumu la kila mmoja kuthamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Haleluya. Nimesemaje?
Ni jukumu la kila mmoja kuthamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Huyu mtu ambaye alipewa talanta moja, kosa lake la kwanza alilofanya, aliangalia wenzie akaona amepewa nyingi, akajiambia moyoni ya kwamba mimi sina thamani, kwa sababu kama ningekuwa na thamani ningepewa nyingi kama wengine. Kwa hiyo akachagua kuto kutumia ile aliyopewa na bwana wake, akafanya mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki kuamini ya kwamba muda wote ambao hawa wengine walizalisha talanta 5 kwamba yeye alikuwa amekaa tu anafanya chochote. Uwezekano mkubwa alikuwa anafanya makazi mengine, kama vile ambavyo wengi wetu tunafanya kazi nyingine, hatutumii kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tunafanya shughuli nyingine, tuko busy, tunafanya kazi nyingine. Sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya kazi nyingine, lakini kile ambacho Mungu aliwekeza ndani yetu tumekiweka pembeni. Kwa nini? Kwa sababu hatukioni kuwa ni cha thamani. Haleluya.
Amen.
Na siku zote katika maisha, umaskini wa watu wengi, uwe ni umaskini wa kiroho, uwe ni umaskini wa kimwili, unasababishwa na watu kudharau kile walichonacho na kuthamini kile wasichonacho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kutana na watu ambao maisha yao pengine kiuchumi ni magumu, na hii nimeikuta sehemu nyingi. Watu wanakwambia mimi sina mtaji. Haleluya. Wangapi wanadhani kwamba hawana mtaji? Haleluya. Watu wanapenda kusema Sina mtaji, nataka kufanya biashara lakini sina mtaji. Ukimuuliza sawa, mtaji unahitaji shilingi ngapi? Ah, yoyote ile. Anataka kufanya biashara, hana mtaji na hata hajui mtaji ni kiasi gani anahitaji. Haleluya. Kama umeshindwa kuitumia shilingi 10,000 ulionayo, hata ukipewa 100,000 hautaitumia. Nimesemaje? Kama unaweza ukashindwa kusema ile 10,000 itanunua unga kilo 1 na itanunua mafuta nusu, itanunua mkaa wa 1,000, nitakaanga mandazi, nitauza mandazi, nitapata fedha 2,000. Kama huwezi kuwa na hiyo akili ya kutumia 10,000 ulionayo kuanzia hapo ili ukue uende mbele, hata nikikupa 100,000 kesho mtu akuja kuniambia ile hela, nilipata bahati mbaya, nilikwama, utakuja kunipiga sound. Kwa sababu mbio huwa zinaanzia pale ulipo. Haleluya. Mbio zinaanzia pale ulipo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajapewa. Ah, wewe ni daktari bwana, ndio maana unasema hivyo. Hakuna mtu ambaye hajapewa. Huna pesa lakini Mungu amekupa nguvu. Si ndio? Siku hizi, kwa mfano siku hizi wanawake wengi hawapendi kufua nguo, wana makucha yao marefu. Wao wanafikiri nguo zao nani anawafulia, zinafuliwa wapi? Wewe hauna hela lakini njoo kwa ofisi ya mchungaji tukutengenezee kitambulisho. Fulani bin fulani, natokea sehemu fulani. Mtaji wako shilingi 2,000, kachukue sabuni ya Omo. Kifika Jumamosi zunguka kwenye nyumba za watu, hodi, nafua nguo, mimi fulani, kitambulisho changu hiki hapa, kama kuna nguo nipeni nifue. Unatembea na orodha ya bei za kufulia. Anataka kumfulia nguo ya ndani shilingi 5,000, nguo ya kawaida shilingi 2,000. Unakaa pale, maji hapo, unafua, unatoka na buku 10, unaenda nyumba ya jirani. Kama na sabuni yake bei inapungua. Kama natumia sabuni yako ulio mtaji wako 5,000, uje mimi nitakupa mtaji 5,000. Takupa. Tafua. Ukifua nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nguo zimetakata safi. Kesho kutwa tutasikia umefungua kampuni ya kufua nguo. Unaenda mjini hapo kuna watu wamefungua dry cleaner, kuna watu ambao hawapendi nguo zao zifuliwe. Unaenda unaongea na mtu wa dry cleaner, unamwambia naomba nikuletee wateja, kila nguo unanipa shilingi ngapi? Mimi kila nguo ukiniletea shilingi 100 100. Kwa hiyo unaenda odi, nafua nguo jamani, nafua kwa mkono na kwa mashine. Ukitaka kwa mashine bei hii hapa, ukitaka kwa mkono bei hii hapa. Unazichukua za kwa mashine, unaenda. Hauna mashine ya kufulia nguo, unaenda umekubaliana na dry cleaner, unapeleka pale anafua, umepata 100 100 ya kwako juu, unamletea jioni. Kimletea jioni nguo zake, hela umechukua. Kesho kutwa haufanyi, unaajiri wadada, una kampuni kubwa, una nyumba kama 20 hapa Malamba Mawili, una nyumba 20, unafua nguo kile Jumamosi, huwezi kufua mwenyewe. Unatafuta wadada wawili, unaanza kufanya nao kazi. Kesho kutwa umefungua kampuni ya kufua nguo. Kesho kutwa na wewe umenunua mashine ya kufulia nguo. Dokta, mimi sina mtaji. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mfano mdogo tu nimekupa. Alafu siku hizi tena mama zetu hawapiki, wako busy. Si wewe ongea na mama ntilie anayepika vizuri pale, kutengenezee take away, usambaze chakula. Jamani, na chakula hapa. Badala ya 2000 uze 2500. Pata 500 ya kwako. Huna mtaji hata shilingi moja. Unatumia chakula cha mama ntilie, wewe unapata 500. Haleluya. Tuko hapa tulipo kwa sababu tunadharau vile tulivyo navyo na kuthamini vile ambavyo hatuna. Tunadhani umaskini wetu umesababishwa na kile ambacho hatuna, kumbe umetokana na sisi kushindwa kutumia kile tulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu aliyepewa talanta moja akadharau Ningepata kama 5 hivi za aliyepewa yule, nafikiri ningeinvest. Ningepata 3 hivi, yani hapa mjini pasingekalika. Ila nayo moja aliyopewa hataki kuitumia, ameificha mahali, anasubiri apate nyingi ndio afanye biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Una karama, una talanta, kuna kitu Mungu amekupa kukifanya. Badala ya kuanzia pale ulipo unasubiri mpaka uwe mchungaji ndio uanze kuhubiri. Wakati majukwaa ya kuhubiri hapo mengi, wewe ni mwinjilisti, unasikia moto unachemka. Badala ya kuanza kuhubiri mitaani, unasubiri mpaka uje ukabidhiwe mic na mchungaji. Unasubiri sana kwa sababu ulichopewa ni kidogo, kwa sababu uwezo wako ni mdogo. Ukisubiri kuja kupewa mic hapa utapewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake, afanye sawasawa na kile ambacho Mungu aliwekeza kwake, kwa sababu tumetarajiwa kuzaa matunda. Kila kazi ya mtu itapimwa. Siku ya mwisho Mungu atauliza maswali mawili. Swali la kwanza, ulifanya nini na Yesu wangu niliyemtuma? Kama ulimwamini, unapata uzima wa milele. Ndio maana tunaenda kuambia watu wamwamini Yesu, kwa sababu amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa siku ya mwisho, swali la kwanza, ulifanya nini na Yesu wangu niliyemtuma? Mimi nilimkataa. Basi kama ulimkataa, unalo, utatengwa na Mungu milele. Mimi nilimkubali. Kama ulimkubali, unapata uzima wa milele. Swali la pili utaulizwa, ulifanya nini na kile nilichowekeza kwako? Unajua mimi Mungu nilijua wewe kama yule tajiri unavuna usipopanda. Nilijua wewe utakuja kunidai, mimi nikaweka talanta yako mahali. Mungu atakuuliza, sasa kwa nini usingepeleka hiyo talanta yangu basi kwa benki, weka huko nipate faida? Kwa nini usinge support yule mwinjilisti aliyekuwa pale? Kwa nini usinge support ile kazi ya kuvuna nafsi? Ndiyo wewe ulikuwa sawa uwezi, lakini hiyo talanta yako kwa nini usingewasupport wengine ili wafanyie kazi? Kwa hilo swali la pili litapima utakuwa unafanya nini milele. Swali la kwanza litapima utakuwa wapi milele. Ulimwamini Kristo, utakuwa naye milele. Hukumwamini, utatengwa naye milele. Swali la pili, ulifanya nini na kile nilichowekeza kwako? Jibu lake litapima utakuwa unafanya nini milele. Kwa lugha nyingine, inawezekana ukawa huko mbinguni, lakini wewe huko ni mfagiaji. Huko mbinguni unafanya makazi ya ovyo ovyo, mengine hata unazibua vyoo kama vitakuwepo. Kwa sababu hautapewa thawabu kama hukutumia vizuri kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Maana yake utakuwa mbinguni, lakini wewe utakuwa siti ya nyuma. Inawezekana Mungu kama unamwangalia kwenye TV kama sitakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Biblia inasema wale wawaongozao wengine kutenda mema watang'aa kama nyota za mbinguni. Maana yake ni kwamba hata huko milele kutakuwa na ubora wa maisha utakuwa tofauti. Wale waliotumia vizuri vipawa na karama Mungu amewekeza kwao watang'aa kama nyota, watakuwa na thamani kubwa mbele za Mungu. Wale ambao walikaa na vipawa vyao na kazi zao na talanta zao walifukia, watakuwa mbinguni, lakini wanaweza kumuona Mungu labda akitembelea mitaa hiyo siku hiyo, vinginevyo Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni kwamba ubora wa maisha watakayoishi mbinguni utakuwa wa chini. Kwa nini? Kwa sababu hawatapata thawabu, maana hawakutumia vema vipawa na karama ambavyo Mungu alikuwa amewekeza kwao walipokuwa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wito wetu unabaki pale. Mwaka wa mavuno, simama kwenye nafasi yako. Mwaka wa mavuno, hakikisha unafanya kitu kwenye ufalme wa Mungu. Usikae tu kama mtalii, usikae tu kama mtu ambaye haujui kinachoendelea. Ushiriki na wewe kwenye kazi hii, ushiriki na wewe kwenye hii kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo. Wapendwa katika Kristo Yesu, tumeitwa tuzae matunda. Tumeitwa tuwalete wengine kwenye ufalme.
Tuwahubiri watu injili ya ufalme, tuwaambie Yesu anawapenda, alikufa kwa ajili yetu sote wanadamu, kwa sababu ni wenye dhambi, ili tumwamini tuhesabiwe haki, na tukishahesabiwa haki tunakuwa tumetoa nafasi ya ufalme wa Mungu kushuka katika maisha ya wale watu. Na watu wakianza kuishi na ufalme wa Mungu wataanza kuathiriwa na huo ufalme. Ongea yao itabadilika, maneno yao yatakuwa ni maneno ya wana wa ufalme, tembea yao itabadilika, hata namna wanavyovaa watavaa sawa sawa na kanuni za ufalme. Wakati mwingine tumekuwa busy kuwahukumu watu wanavyovaa. Watu wanavaa kulingana na ufalme unaowasimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda kwenye ufalme ambao watu wanavaa uchi, watu wanavaa uchi, usiwazomee, ni kanuni za ule ufalme. Ukienda kwenye ufalme watu wanavaa maguo mpaka chini, usiwashangae, ni ufalme huo. Ndio maana ukienda Uarabuni wanawake wanavaa wanajifunika na kujifunika, kwa sababu kanuni za ufalme wanaoishi kwao unataka wavae vile. Kwa hiyo kuanza kukimbizana na watu kuambia wasivae nguo fupi ni kukosa tu lengo. Lengo la kwanza kabisa, ingiza ufalme wa Mungu ndani yao. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani yao, watavaa kama wana wa ufalme, kwa sababu mila na desturi za mbinguni zitaingia ndani yao. Akivaa nguo kifupi, moyo utamwambia hiyo nguo uliyovaa mbona sio nguo ya ufalme huu uliomo? Hiyo nguo uliyovaa ni ya ufalme mwingine. Kwa kutokea ndani watu watajifunza kuvaa nguo vizuri. Kutokea ndani watu watajifunza kusuka vizuri. Watajifunza kujipamba na kujiremba kwa kiasi, kwa sababu ufalme ambao wanautumikia una kanuni zake, nao wanaishi kwenye huo ufalme. Simama kwa miguu yako. Nataka ufanye kitu kimoja. Simama kwa miguu yako ufanye kitu kimoja. Kuna watu ambao hawajui kile ambacho kimewekwa ndani yao. Nataka twende mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anapotuma ujumbe kama huu, kuna neema itakayofanya utekelezeke katika maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anapotuma ujumbe kama huu, anamaanisha ipo neema, neema ya kumsaidia kila mmoja kuishi huo ujumbe. Haleluya. Ipo neema inayoweza kumsaidia mtu kugundua kila ambacho Mungu ameweka ndani yake ili aanze kutendea kazi. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana uko hapa hujui, na ujumbe huu umekuja hapa, unashangaa shangaa, unajiuliza, kwani mimi Mungu ameweka nini ndani yangu? Haleluya. Chukua nafasi. Ukiweza kuja mbele hapa tuombe pamoja, njoo. Lakini chukua nafasi, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, ujumbe nimeusikia, na neema ambayo imeambatana na huu ujumbe ni neema ya kunisaidia mimi kujua kile ambacho nimewekwa kwacho, nataka nikuzalie matunda. Haleluya. Kusudia kutoka kwenye moyo wako kumzalia Mungu matunda kwa kutumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwambie Mungu, naomba unisaidie. Njoo mbele tuombe pamoja, au nyanyua mikono hapo hapo ulipo, mwambie Bwana, naomba unisaidie kwanza kujua kile ambacho umeweka ndani yangu, lakini unisaidie ili nikuzalie matunda katika mwaka huu wa mavuno. Sitaki kuwa mtazamaji, nataka niwe sehemu ya kazi ya kuwaleta watu kwa Kristo, ya kazi ya kuwafanya watu waweze kupokea ufalme wako. Bwana Yesu nisaidie ili niweze kusimama kwenye nafasi yangu ambayo umeniweka katika mwaka wa mavuno, mwaka wa kuwaleta watu kwenye ufalme wako, mwaka wa kuelekeza njia ya ufalme. Ni mwaka ambao kila mmoja wetu anatakiwa simame katika nafasi yake, asimame kwa zamu yake, afanye wajibu wake. Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba neema ambayo imekuja na ujumbe huu ikanisaidie katika nafasi yangu kusimama na kufanya sawa sawa na unavyonitarajia katika jina la Yesu. Bwana, unajua mioyo ya wanadamu.
Bwana unayejua mioyo yetu, unajua moyo wa kila mmoja mahali hapa ambaye ameikabili madhabahu mchana wa leo. Bwana unayejua mioyo, unajua hitaji la kila mmoja. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ambayo imekuja na ujumbe huu ikamsaidie mwanamke huyu, ikamsaidie mwanaume huyu, ikamsaidie kijana huyu kusimama kwenye nafasi yake katika mwaka huu wa mavuno, ili kila mmoja mmoja akasimame na kufanya, akakuzalie matunda e Mfalme, na matunda yakapata kukaa. Wapo wanadamu wengi, wapo watu wengi wanateseka, wapo nje hawakufahamu, hawafahamu neema ya wokovu, hawafahamu injili ya ufalme wako. Wanahitaji watu wa kuwaambia, wanahitaji watu wa kuwalea, wanahitaji watu wa kuwafundisha, wanahitaji watu wa kuwaelekeza njia. Bwana, msaidie kila mmoja aliyeikabili madhabahu hii kusimama kwenye nafasi yake na kushiriki katika wito mkuu wa kuwaleta watu kwa Kristo, wa kuwaonesha watu njia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na roho za giza, na roho za kuzimu, na mamlaka za kipepo, na roho za kishetani ambazo zimefunga mioyo ya watu, ambazo zimefunga vipawa vya watu, zimefunga karama za watu, zimefunga huduma za watu. Katika jina la Yesu natangaza uhuru kutoka kwa madhabahu hii, uhuru wa kila nafsi, uhuru wa kila mmoja, uhuru wa kila kipawa na karama, katika jina la Yesu. Shetani hautashikilia watu na vipawa vyao tena, katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwa kila aliyesikia ujumbe huu kutoka katika kifungo cha huduma yake, kutoka katika kifungo cha huduma yake, katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru, natangaza ukombozi wa vipawa, natangaza ukombozi wa talanta, natangaza, nafungua macho kila mmoja aone vipawa na karama alivyopewa na Jehova, katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwa macho ya ndani ya kuona vipawa ambavyo kila mtu anavyo, ili kila mmoja atumike sawasawa na kazi ambayo Bwana amempatia, sawasawa na uwezo ambao Jehova aliweka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza uhuru kwa damu ya msalaba, kwa damu ya ukombozi. Kila kafara zilizotolewa, kila kafara zilizotolewa ili ziweze kufunga vipawa vya watu, kila dhabihu zilizotolewa ili ziweze kufunga karama za watu, kila kafara, kila manuizi yaliyofanywa ili aweze kufunga watu wasitumike, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya ukombozi, ninabatilisha kafara zote, ninabatilisha kafara zote, ninabatilisha kafara zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kafara zinazotolewa ili kufunga vipawa vya watu, ili kufunga huduma za watu, ili kufunga karama za watu, kafara hizo ni batili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kafara zote ni batili kwa jina la Yesu. Kafara zote ni batili kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya msalaba, damu ya ukombozi inaweka huru vipawa vyote, inaweka huru karama zote, inaweka huru karama zote, inaweka huru talanta zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vipawa vinaachiliwa, karama zinafunguliwa, talanta zinawekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namweka huru kila mmoja, namfungua kila mmoja, nafungua kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, namweka huru kwa jina la Yesu. Ninamweka huru mbali na vifungo vya huduma, mbali na vifungo vya karama, mbali na vifungo vya talanta, kwa jina.
Ya jina la Yesu natangaza uhuru, uhuru wa vipawa, uhuru wa kalama, uhuru wa talanta, uhuru kwa damu ya Yesu, uhuru kwa jina la Yesu, uhuru kwa jina la Yesu. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema kwa jina la Yesu. Neema ituokoayo ikaokoe vipawa, ikaokoe kalama, ikaokoe talanta. Kila mmoja akasimame kwa nafasi yake, kila mmoja akasimame kwa nafasi yake, kila mmoja asimame kwa nafasi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kuwepo mtu asiye na kazi katika familia ya Gosia, hata kuwepo mtu asiye na huduma katika familia ya Gosia, hata kuwepo mtu ambaye ni mtalii, hata kuwepo mtu yupo yupo tu. Kila mtu atasimama kwenye nafasi yake, kila mtu atafanya zamu yake, kila mtu atasimama kwenye nafasi ambayo Bwana amemwekea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka wa mavuno, mwaka wa kumletea Bwana mavuno, mwaka wa kumzalia Jehova matunda, mwaka wa kuzaa matunda, mwaka wa kuzaa matunda, mwaka wa kuzaa matunda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka wa kuzaa matunda, mwaka wa kuzaa matunda, mwaka wa kuzaa matunda. Narushatasaka, kila mmoja atazaa matunda katika eneo lake, katika kipawa chake, kwa talanta aliyopewa. Kila mmoja atazaa matunda kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vinalegea, kamba zinakatika, vizuizi vinaondoka, vinaondoka kwa damu ya Yesu. Vizuizi vinaondoka, vizuizi vinaondoka, vinaondoka vyote kwa jina la Yesu. Vizuizi vinaondoka kwa jina la Yesu. Vizuizi vinaondoka, vifungo vinalegea, kamba zinakatika. Mwaka huu lazima tumzalie Bwana matunda. Mwaka huu lazima tumzalie Bwana matunda. Mwaka huu lazima tuzae matunda, na matunda yetu yatakaa, kwa sababu walimu watafundisha, wanaotia moyo watatia moyo, wanaojenga watajenga, wanaofuatilia watafuatilia, wanaoombea wataombea, wanaotoa sadaka watatoa, wanaoimarisha wataimarisha. Matunda yatadumu katika jina la Yesu. Matunda yatakaa kwa damu ya Yesu. Matunda yatakaa kwa jina la Yesu. Matunda yatakaa kwa jina la Yesu. Matunda yatakaa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna shetani anaruhusiwa kuzuia kazi isiendelee. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kizuizi kinachotokea pande zozote tunakikataa na kukishinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maono haya yatatimia mchana kweupe katika jina la Yesu, maana kila mmoja atashiriki kwa kipawa na nafasi yake aliyopewa na Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, fungua watu wako. E Bwana, fungua watu wako. E Bwana, fungua vipawa. E Bwana, fungua karama. E Bwana, fungua talanta za watu. E Bwana, inua raboshatasaka. Kazi hii inahitaji kila mtu asimame. Kazi hii inahitaji kila mtu asimame kwenye nafasi yake. E Bwana, saidia familia hii, kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Bwana, saidia kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Bwana, saidia kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Bwana, saidia baba, mama, kaka, dada, oh, saidia kila mmoja asimame kwa nafasi yake.
Inua watenda kazi. Bwana inua watenda kazi. Bwana inua watenda kazi. Bwana inua waonaji. Bwana inua waonaji. Bwana inua manabii. Bwana inua mitume. Washa moto wa Injili. Washa moto wa Injili katika mioyo ya wainjilisti, katika mioyo ya watumishi. Washa moto wa Injili. Washa moto wa Injili. Washa moto wa Injili. Washa moto wa Injili. Moto wake. Bwana washa moto wa Injili. Bwana washa moto wa Injili. Asante kwa sababu majira na nyakati uliyoyaweka ni haya ya kuwaleta watu katika ufalme. Majira na nyakati uliyozifanya hizi za kuwaleta watu kwenye ufalme. Hakuna atakayetuzuia. Hakuna malaika, hakuna miungu, hakuna waganga, hakuna wachawi, hakuna nguvu za giza zitakazoweza kuzima moto, kwa sababu umetoka kwako mwenyewe Jehova. Unastahili. Uko katikati yetu, labda hujaokoka, Yesu bado sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kabla hujatumia vipawa na karama ambazo Mungu amekupa, lazima kwanza uwe umejiunganisha na Mungu, uwe na uhusiano thabiti na Mungu. Na uhusiano huo unawezekana tu kama ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ukijisalimisha, ukakubali kazi ya msalaba, ukasema ndiyo, nakubali mimi ni mwenye dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti, nakubali kwamba nastahili mauti, lakini naomba mauti yako Kristo isimame badala ya mauti yangu, nihesabiwe haki. Kuanzia leo niwe mwana wa ufalme, nitembee katika ufalme, niuishi ufalme, niutumikie ufalme. Kabla hujasali sala hiyo kutoka moyoni, huwezi kumtumikia Mungu vizuri. Haleluya. Huko katikati yetu unahitaji lingine, tufuate na pamoja. Basi Mtakatifu Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaomba ikawa ni mbegu ambayo haiwezi kuharibiwa. Kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, naomba ukafanyike kuwa mbegu ambayo itazaa matunda ambayo umetarajia. Katika jina la Yesu, ninalinda ujumbe huu ndani ya mioyo ya watu, hautaibiwa katika jina la Yesu. Ujumbe huu utakumbushwa na Roho Mtakatifu usiku na mchana katika jina la Yesu. Sitoi nafasi kwa mamlaka zozote za kishetani kuiba ujumbe huu kutoka katika mioyo ya watu wako Jehova, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa majira na nyakati ulizoziamuru wewe, matunda yataonekana. Bariki watumishi wako hawa. Wengine wana mahitaji makubwa, hawawezi kushirikisha mtu yeyote, lakini kwa sababu wameikabili hii madhabahu, ninatangaza, e Bwana Mungu unayejua siri za mioyo, kutana na mahitaji ya watumishi wako kila mmoja mmoja. Walio wadhaifu wape afya, wanaolia machozi kausha machozi yao, waliokataliwa, e Bwana ongea na mioyo yao, wakubali wewe na kisha wape kibali katika jina la Yesu. Ambao hawawezi, walio katika changamoto, walio katika madeni, Mungu mtakatifu wakumbuke, wasaidie kila mmoja, kwa sababu wameikabili madhabahu hii kwa imani kwamba madhabahu yako inanena mema. Bwana ukawanenee mema. Utukufu utabaki kuwa wako, heshima, adhama na ibada vitabaki kuwa kwa vyako katika jina la Yesu. Amen. Makofi yapigwe. Basi unaweza ukaketi.